Niko hapa na wenzangu, kushoto kwangu ni Bibi Faith Munanka ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TAMCARE, na pia tunao baadhi ya wanatimu ya TAMCARE. Kushoto kwangu ni Raya Fereji na kulia kwangu ni Bwana Edson Mbwago. Kwa ujumla, TAMCARE inashughulika na masuala ya ndoa, masuala ya familia na masuala ya malezi. Ndugu wanahabari, mnaweza kujiuliza kwa nini TAMCARE mmeamua kushughulika na maeneo hayo nyeti katika jamii. Kama mnavyofahamu, kuna migogoro mingi ya ndoa sasa hivi na kuna ombwe kubwa la malezi katika familia zilizo nyingi, na hali ya ndoa nyingi sasa hivi si shwari. Na ukifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma aliyoitoa tarehe 6 Oktoba mwaka huu pale jijini Dodoma, pamoja na mambo mengine, aliweka bayana kwamba kuna ongezeko kubwa sana la mashauri ya ndoa na talaka katika mahakama nyingi nchini, na alisisitiza na kueleza kwamba mashauri mahakamani yako mengi, lakini sasa hivi mashauri yanayoongoza kwa wingi ni mashauri ya ndoa na talaka, mirathi. Matatizo ya ndoa sasa hivi yamekuwa ni pasua kichwa. Migogoro ya ndoa ni mingi na kila siku itwapo leo inazidi kuongezeka, na wanandoa wengi wamekata tamaa ya kuishi pamoja, na kwa msingi huo wengi wanapeleka mashauri yao mahakamani sio kwa lengo la kusuluhishwa, ila kwa lengo la kuachana. Sasa hali hii sio njema na sio salama kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa, kwa sababu najua ndoa ndio kitovu cha kila kitu. Ndoa ndio kiini cha malezi, ndio kiini cha familia, na tukiwa na ndoa imara tutakuwa na familia imara, jamii imara na taifa imara. Kinyume na hapo, tunakuwa pia na familia za hovyo, jamii ya hovyo, lakini pia taifa ambalo maendeleo yake ambayo yanategemea rasilimali watu yenye afya bora inakuwa katika mashaka mengi. Sasa kwa takwimu ambazo alizitoa Mheshimiwa Jaji kwa kifupi sana, mfano alisema katika mwaka 2017 na 19, kipindi hicho tu, katika mkoa wa Dar es Salaam peke yake kuna mashauri takriban 4200 katika mahakama za hapa Dar es Salaam. 4200. Hayo ni mashauri ya ndoa. Kadri siku zinavyokwenda na migogoro, talaka nazo zinazidi kuongezeka hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi kama TAMCARE tukaona kwamba hili ni janga la taifa. Hili ni janga la taifa kwa sababu ndoa zingine zimefungwa, lakini unakuta ndoa hiyo imedumu kwa muda mfupi sana. Ingine imedumu tu chini ya mwaka mmoja. Gharama kubwa zimetumika na mambo yanayofanana na hayo. Na sisi kama TAMCARE tunaona kuna umuhimu mkubwa wa kushirikiana na serikali na wadau wengine ili kuweza kukabili hili tatizo, kama si kuliondoa ni kulipunguza, kwa sababu madhara ya migogoro ya ndoa na talaka, madhara yake ni makubwa sana kwa wanandoa wenyewe, wazazi ambapo wanandoa hao wanatoka, lakini pia kama kuna watoto waliozaliwa kwenye hizo ndoa, madhara ni makubwa sana kwao. Kama mnavyofahamu, kunapotokea matatizo ya kiuhusiano, kunapotokea migogoro hii, moja ya athari kubwa ni ongezeko la vitendo vya ukatili katika jamii. Kuna watu wapo kwenye ndoa na matatizo ya kiafya, sio kwamba waliomba wawe na matatizo na hawana historia ya matatizo haya, lakini wameyapata walipokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo athari za migogoro hii ni kubwa sana kisaikolojia, kiroho, kiuchumi, kisiasa, kiafya na maendeleo kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia kasi na ongezeko la migogoro hii na kuzingatia ongezeko la mashauri ya ndoa na talaka hapa nchini Na kwa kuzingatia athari zake jinsi zilivyo kubwa katika jamii yetu, Tanzania Marriage and Child Care Foundation TAMCARE, tarehe 20 Novemba mwaka huu hivi karibuni tumezindua programu maalum inayoitwa kliniki ya ndoa na uhusiano, Marriage and Relationship Clinic. Hii ikiwa ni njia mojawapo ya kushirikiana na serikali na taasisi zingine nchini ili kutafuta ufumbuzi wa migogoro na kuvunjika kwa ndoa hapa nchini.
Kwa hiyo labda kupitia nafasi hii niwaombe wale wote ambao wanashughulikia hizi nyanja mbalimbali za kijamii, za kisheria, wawe na utayari wa kushirikiana nasi, na sisi tutawatafuta, lakini na pia tunaomba na wao watu wawasiliane na sisi, wasitungojee tuwatafute, na wao wawe wanawasiliana na sisi ili tuweze kufanya kazi hii kwa pamoja.
Lakini kitu kingine ambacho kimevunja sana ndoa, ndoa na uchumi. Hivi vitu vimevuruga sana ndoa. Kuna usiri mwingi, unaona? Kuna mwingine, mimi mtu mmoja aliwahi kuniambia, ukitaka kuwe na amani kwenye ndoa yako, mke wako asijue mshahara wako. Nikamwambia sio wote, hata akaunti yako asijue. Hizi simu zimeficha mambo mengi sana. Password ya mimi naitwa Luwago. Password ya Mama Luwago nisijue, hata Mama Luwago asijue password ya mzee Luwago. Hapana. Usiri, hivi vitu vimeharibu sana.
Kila mtu anatamani kumuona mwenzake, sio kumuona mwenzake furaha, sio kumuona mwenzake ni kero. Kwa hiyo mara nyingi tunapopata kuzungumza na hizi familia huwa tunaanza kujua kwanza nini chanzo cha kutokuwa na furaha kwenye ndoa zao, kutokuwa kutamaniana hakuna tena. Kwa hiyo ukishajua kwamba chanzo ni nini, baadaye ndo unapoanza kutoa darasa zuri sasa kwao, kuona kwamba wapi walikwama na wanatakiwa waanzie wapi kurudi nyuma, kuanza pale walipoishia kwenye ubora wao, waendelee kuanzia hapo, kwa sababu inawezekana ikaanza safari wanaenda hatua 10, lakini kumbe ilipofika hatua ya 5 tu wakaanza kukosana hapo. Kwa kuna haja sasa kurudi kwenye ile hatua ya 5 kuanza kuona wapi walishindwana. Kwa sababu mara nyingi watu wanapokuwa wametafutana kuingia kwenye ndoa wanakuwa na furaha zaidi, na wakati mwingine wanapoanza mahusiano kabla ya ndoa, maana wanakuwa hawaishi pamoja, wanakuwa tayari kila mtu anamtafuta mwenzie, wakijua kwamba siku saa fulani wakati fulani tunaenda kukutana sehemu fulani. Muda huo maanake wanakuwa na kila mtu anakuwa na story nzuri kwa mwenzie, anakuwa na habari nzuri kwa mwenziwe mpaka yanakamilika. Yaani mpaka wanaachana, kila mtu anarudi anapoenda kuishi bado anamtamani mwenzie waendelee kuongea, lakini tu ni muda umeisha. Lakini unapokuwa kwenye ndoa pale kuna vitu ambavyo vinapungua zaidi, kuweka mazoea kwamba nimeshamzoea. Kwa hiyo yale mazoea ambayo unaona kwamba yani yuko vile vile, nikirudi nitamkuta yuko vile vile, na yule akirudi nyumbani anakuwa yuko vile vile. Kwa hiyo hata kwenye simu zetu tuna update taarifa zetu. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya mahusiano pia kuna haja ya kufanya hizo update za mahusiano yetu. Kwa hiyo tunapozungumza nao hao tunawapa kabisa mifano, taratibu zinakuwaje, kwa hiyo ili kuendelea kwenye furaha kwenye hizo ndoa zao.